Na bana lyagwa lyagwa ye nguluwe yiwilawila. Nguluwe, nguluwe. Nguluwe yikulyako twingi bagosha. Nguluwe batata mwisala kabugamila.
Naam, ni tunatekeleza ya TBC1. Ada yetu kama ilivyo kawaida, tunakupeleka site kumulika miradi mbalimbali ya maendeleo inayofanywa na taasisi za serikali, idara, wizara na maeneo yote ambayo lengo ni moja tu, kufikisha huduma mbalimbali kwa wananchi. Leo tunatekeleza, tuko magharibi mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa ni Tabora, mkoa mkubwa kabisa. Tukitaja mikoa mitatu mikubwa Tanzania, basi Tabora ina nafasi yake ya pekee. Hapa Tabora kuna vitu vingi sana vya kujivunia. Tukienda Tabora utaagizwa, bwana, naomba niletee asali. Mpaka hapa nina oda ya kwenda na asali. Ukienda kanda ya Ziwa naomba niletee sato. Zanzibar waagizi tu urojo, ila watakuja watakwambia uje hata walau na ubuyu. Sasa Tabora wako na asali. Licha ya asali pia tumeshakunywa na maziwa ya Tabora. Tabora imebarikiwa mengi. Haya yote yanafanyika watu wakiwa na nguvu, lakini pia mambo yao mengine yakienda vizuri. Miongoni mwa mambo hayo ni huduma ya maji. Hivyo basi na sisi leo tumekuja kumulika huduma ya maji kwa sababu licha ya kwamba Tabora wao wako na maziwa, ukikosa maji ya kunywa uweze kunywa maziwa pekee yakatosheleza. Ukikosa kufua nguo, tumekutana nao wengine utawaona hapa akiwemo bosi tutakayekwenda kuzungumza naye, nguo zake zinapendeza, inamaanisha wana maji. Tutakwenda kufahamu maji yanapatikanaje hapa mkoani Tabora. Ndivyo basi tuko leo na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Tabora, TUWASA, kwenda kumulika ni kwa namna gani upatikanaji wa huduma ya maji uko katika mji huu wa Tabora na maeneo ambako TUWASA inashughulika kumtua mama ndoo kichwani, wafungulie tu pale kwenye bomba nyumbani, ama yale tunasema maji ya mvua, waoge wakiwa ndani vizuri bila kutembea umbali mrefu, na kuwafanya kina mama ambao ndio wahusika wakubwa kwenye shughuli ya kutafuta maji kwa mujibu wa maeneo mengi Tabora, wao watakwenda kutuambia wanafanya fanyaje hayo. Mimi ni Esero Mafuru kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Eshe Muhidin, lakini pia mpiga picha wetu Hamisi Mwege, mwongozaji wa kipindi hiki Henry Mbilinyi. Karibu sasa tuyamulike ya Tabora. Hebu tuangalie hapa kwa nyuma kidogo. Kuna tanki hapa linasomeka tanki la Itumba, ujazo ni lita milioni 9 za ujazo hizo, limejengwa mwaka 2021. Unakumbuka Tabora wako na tabu ya maji, ikisemwa na wao wenyewe ni mashahidi. Ukaja mradi wa ujenzi wa mradi mkubwa kutoka maji yanatoka Ziwa Victoria mpaka mkoani Tabora. Limeshakamilika hilo. Na hili tenki ujazo wa lita milioni 9 ndilo ambalo kwa kiasi kikubwa linasaidia kupeleka maji katika mji wa Tabora na maeneo mengine. Kwa nafasi hiyo tunakwenda kuzungumza sasa na mhandisi Injinia Mayunga Anthony Kashilim. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Tabora, TUWASA. Injinia, habari ya leo, habari ya Tabora?
Tabora ni salama, Tabora ni nzuri. Hali ya hewa ya Tabora nafikiri sio tofauti sana na Dar es Salaam. Karibuni sana. TUWASA ilianzishwa mwaka 1998 na mpaka tunapofikia hatua hii tuna maeneo mengi tunayoyasimamia ikiwemo manispaa ya Tabora, lakini pia makao makuu ya wilaya ya Isikizia, wilaya ya Uyui ambayo inaitwa Isikizia, lakini tuna Sikonge, Urambo pamoja na Kaliua. Karibuni sana.
Naam, ni utangulizi kuhusiana na kile ambacho TUWASA inasimamia na ilivyoanzishwa mwaka 98. Hapa atakuja kutuambia penginepo maji walikuwa wanatoa wapi Tabora. Mbona 98 tu karibu hapa? Hebu tuambie mhandisi Mayunga, tunafahamu kwamba sera ya Chama cha Mapinduzi ikiwemo yale yaliyo kwenye ilani yenyewe ya mwaka 2020-2025 ni maji vijijini kwa 85%, lakini mijini 95%. Tabora hali ikoje?
Tabora tangu tulipoanzishwa tumekuwa tukitumia bwawa la Kazima, lakini pamoja na bwawa letu la Igombe. Kwa hiyo kuna maeneo mawili ambapo yalikuwa yakitumika awali, na maeneo haya yameendelea kutumika kwa kiwango tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba bwawa la Kazima tulilipunguza matumizi yake baada ya kuwa tumepata maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo vyanzo hivi viwili ndio ambavyo vinaendelea kutumika mpaka sasa hivi.
Upatikanaji wa huduma ya maji katika manispaa ya Tabora sasa hivi tunapozungumza ni 95%. Kiwango ambacho kwa kweli ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatutaka tuwe na 95% ifikapo mwaka 2025, sisi tumeifikia sasa hivi. Na tumeifikia hii sio kwa miujiza, ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali. Mwaka 2016 2017 tulipata changamoto ya chanzo chetu cha Igombe kukauka kwa sababu kulikuwa na extended drought, kulikuwa na ukame ambao uliendelea sana. Na baada ya tukio hilo, serikali kwa kweli ilifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba maji ya Ziwa Victoria ambayo yalikuwa yameshafika Shinyanga yaweze kusogezwa kutoka hapo Shinyanga yaje maeneo ya Igunga, yaje Nzega na hatimaye yafike Tabora. Kwa hiyo kazi hizo zote zilifanyika na zaidi ya shilingi bilioni 600 zilitumika kwa ajili ya kufikisha maji katika manispaa yetu ya Tabora. Baada ya kufikisha maji katika manispaa yetu ya Tabora, kumefanyika kazi kubwa za extensions kusogeza maeneo mbalimbali ya manispaa ya Tabora. Nikwambie ndugu mwandishi kwamba manispaa ya Tabora ina kata 29. Lakini kati ya kata zote hizo 29 mpaka tunavyozungumza hivi tumebakiza kata moja ambayo hatujaifikia kikamilifu. Kata moja ya Ikomwa, kata zingine zote 28 zina huduma ya maji. Kwa hiyo ndio maana nasema 95% ya wakazi wa manispaa ya Tabora kwa sasa wanapata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Maana ya kwamba hatuna upungufu wa huduma ya maji. Uwezo wa uwepo wa maji sasa hivi tunavyozungumza sisi, ukiunganisha chanzo cha maji cha Igombe pamoja na Ziwa Victoria ni lita milioni 57 ambazo tunaweza tukazizalisha kama zitahitajika hata sasa hivi. Lakini kwa sababu ya mahitaji yaliyopo, mahitaji bado ni kidogo, maana yake mahitaji yale yanaenda kwenye lita milioni 29 nikiunganisha pamoja na wilaya zingine hizi ambazo nimezitaja ambazo tunazihudumia pamoja na manispaa ya Tabora. Kwa hiyo kiwango hicho bado nacho hakijafikiwa kwa sababu maeneo mengine bado hatujaweka miundombinu ya kutosha. Kwa hiyo uzalishaji halisi ambao sasa tunazalisha kwa maana ya miundombinu ambayo tayari imeshafika kwa watu ni lita kati ya lita milioni 19 mpaka lita milioni 20 tu. Unaweza ukaona kwamba kwa tuna maji mengi ambayo yanatosheleza, na kwa mujibu wa usanifu inaonyesha kwamba haya maji yanaweza kutosheleza mpaka mwaka 2035. Lakini ukiangalia uzoefu, ukiangalia ongezeko la watu, unaona kabisa kwamba haya maji yanaweza kutupeleka hata zaidi ya huo mwaka 2035. Kwa hiyo hali ya huduma ya maji katika manispaa ya Tabora to be specific iko vizuri na imechangiwa kwa kiasi kikubwa na kazi ambayo serikali imefanya ya kuhakikisha maji ya Ziwa Victoria na maji ya Igombe yanasaidiana kuhudumia manispaa ya Tabora.
Mhandisi Mayunga, umetaja pia idadi ya watu, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inatuambia kwamba Tabora ni miongoni mwa mikoa yenye idadi kubwa kabisa ya watu. Pasi na shaka katika mji wa Tabora hapa ambapo nyie TUWASA mpo, idadi ni kubwa na hizo wilaya mnazozihudumia. Ongezeko ulilolitaja na maji mnayozalisha mpaka sasa hivi, hiyo kiu inatibiwa?
Ni kweli sisi ni watatu kitaifa kwa kuwa na idadi kubwa ya watu ukiondoa Dar es Salaam pamoja na Mwanza. Tabora peke yake ina watu zaidi ya milioni 3 kwa maana ya mkoa. Lakini kwa eneo la manispaa ambayo tunalihudumia, manispaa ya Tabora ina watu 308,000 ambao ndio wako eneo la manispaa. Na eneo lote hili ambalo tunalihudumia watu wanapata maji ya kutosha na yanatibiwa vizuri. Kwa hiyo wanapokuwa wanatumia maji ya manispaa ya Tabora, kwa kweli wanatumia maji ambayo yametolewa kwenye vyanzo viwili tofauti kwa maana ya Igombe na Ziwa Victoria, lakini maji yote haya yanatibiwa, yanaweza kufikia kiwango ambacho kinatakiwa. Maeneo ya Sikonge, Urambo na Kaliua yana vyanzo tofauti tunavyozungumza sasa hivi. Eneo la Sikonge tuna chanzo kinaitwa bwawa la Utiatia, ndio linatumika kutibu, tunachukua maji pale, tunayatibu, tunasambaza kwa wananchi. Lakini maji ambayo hayatoshi na network bado ni finyu kwa eneo lile, bado tunahitaji mtandao zaidi. Kwa eneo la Urambo bado tuna changamoto ya vyanzo vya maji vya surface, kwa pale tunatumia visima. Tuna visima 7 pale ambavyo havitoshelezi mahitaji pia. Kwa hiyo bado tuna umuhimu wa kuona namna gani ya kupata chanzo kingine cha maji kwa Urambo. Hali kadhalika eneo la Kaliua nao bado lina network ambayo haitoshelezi, lakini pia na chanzo cha maji hakitoshelezi. Sasa baada ya kuwa tunaona hayo mapungufu, ndio kitu ambacho serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeleta mradi mwingine mkubwa ambao sasa lengo lake ni kuyatoa maji ya Ziwa Victoria hapa manispaa ya Tabora kupeleka kwenye eneo lile ambalo kwenye maeneo ambayo bado yana mahitaji. Tunavyozungumza hivi tuna wilaya tatu kwa maana ya wilaya ya Sikonge, wilaya ya Urambo na wilaya ya Kaliua. Hizi ni wilaya ambazo ndio pekee zilizobaki hazijapokea maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 140 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo haya matatu yanapata huduma ya maji ya Ziwa Victoria. Na tukishafikia wilaya hizi tatu kwa maji ya Ziwa Victoria, maana yake sasa wilaya zetu zote saba za mkoa wa Tabora zitakuwa zimepata maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo kazi hii yote tunategemea kwamba inapofika mwezi Oktoba mwaka 2025 maeneo yote haya yatakuwa yameshapata maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo tutakuwa na huduma nzuri ya maji kwa manispaa, kwa mkoa mzima wa Tabora, lakini wilaya hizi tatu zilizobaki kwa maana ya Sikonge, Urambo na Kaliua ndio hasa ambazo bado zinasubiri kwa hamu kupata maji ya kutosha, ambayo sasa yatakuwa ni maji ambayo ni ya uhakika kwa wakazi wa maeneo haya ambayo bado yana upungufu wa maji.
Naam. Tukitoka hapo, maji yakishatufikia majumbani kwetu ama katika maeneo ambako tunahitaji, kwenye baadhi ya maeneo kumekuwa na vilio, kwenye baadhi ya mikoa kumekuwa na vilio, kitu kinaitwa ubambikiziaji bili kwa wateja. Tabora hiyo kitu ipo?
Tabora kitu hiki hatuna, hakipo. Tunafanya taratibu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajenga imani kwa watumiaji wetu wa maji. Kwa sababu swala la kutamka kwamba tuna ubambikizaji wa bili, wakati mwingine mtu anaweza akatamka bila kujua kwamba nini ambacho kinafanyika. Anaweza akatamka isiwe ni kweli kwamba imebambikizwa, labda ni kwa sababu tu ya kutokuelewa. Kwa hiyo ambacho tumefanya kupitia wizara yetu ya maji, kuna mfumo wa Universal Billing System ambao umetengenezwa ule na unatumika sasa kwa mamlaka zote nchini. Mfumo ule umewekewa utaratibu au umewekewa kitu ambacho kinaonyesha kwamba baada ya msomaji wa mita kusoma ile mita ya mteja, mteja yule immediately baada ya tu ya kusoma ile mita anapelekewa message ya kuambiwa kwamba mita yako mteja wetu fulani, mita yako imesomwa leo, inasoma kiasi kadhaa, matumizi yako ya maji kwa mwezi huu ni uniti kadhaa. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote ya usomaji huu, wasiliana na namba hii. Kunakuwa na namba pale chini inaonyesha, ambayo mara nyingi inakuwa ni namba ya msoma mita yule ambaye amesoma pale.
Tunaweza kusema tu kwa watu wa Tabora, ukiona kuna hujuma ya upatikanaji wa maji na kuna mtu kabisa unaamini huyo hapa anahujumu upatikanaji wa maji, anaiba, anachipusha maji, kuna maokoto yako hapa TUWASA wanatuambia kuna maokoto tayari. Na kwa sehemu hii hapa kutoka kwenye eneo hili la tanki la Itumba ambalo tunaweza kusema vijana wanasema ni bonge la dude linalowapa watu maji Tabora, tutahamia katika upande mwingine tukatazame ya huko pia. Bado tutakuwa na mhandisi Mayunga Anton Kashilimu kuyasaili ya kina kuhusiana na upatikanaji wa maji katika mkoa wa Tabora. Ndicho kilichotuleta hapa na tutakupitisha kwa kina, nawe utakuwa shahidi yetu huko mtaani, utuambie haya ambayo ametuambia mhandisi Mayunga. Je, maji yapo kwako? Karibu sana, tunatekeleza, bado tuko Toronto ya Tanzania. Hii ni Tabora.
Nana yuba yuba wina wina. Nene ba dada bane. Kumbura basenga bane baba ye masenga wina wina kuruma mangoma. Bamuda mugete ye ya ye. Nguruwe ha. Nguruwe. Nguruwe yikulia katwiki ba yata ye.
Naam, tungali bado na tunatekeleza ya TBC1. Tumetoka kuzungumza kwenye tenki kubwa kabisa linalochukua ujazo wa lita milioni 9, ni pale Itumba, kata ya kijiji cha Imalamiayo. Sasa tumeingia mtaa mwingine ambako maji yanazalishwa, tunaweza kusema mchakato wote wa maji katika mji wa Tabora na maeneo yake. Ukitoka kule wanatuambia unakuja Kaze Hill.
Ni Kaze Hill kata ya Kitete, bado ni manispaa ya Tabora. Tunaendelea kumulika namna upatikanaji wa maji unavyofikia wananchi na TUWASA, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tabora, inavyofanya kazi hiyo kuwafikishia maji wananchi wa eneo hili la magharibi mwa nchi. Tuko bado na mhandisi Mayunga Anthony Kashilimu, mkurugenzi mtendaji wa TUWASA. Mhandisi Mayunga, tunaona hapa Kaze Hill Tanki. Naweza kusema kwa Kiswahili kidogo kwamba ni kilima cha Kaze. Sasa najua Tabora kuna vitu mchanganyiko mwingi, utasikia mtaa Las Vegas, sijui nitaka hiyo Toronto. Kwa hiyo tukiona hata Kaze Hill tusishangae sana. Ili ujazo wake ni lita milioni 5. Tupate kufahamu shughuli zake hapa, maji yanatoka tokaje, yanatoka wapi, yanakwenda wapi? Mhandisi Mayunga, karibu tena kwa mara nyingine.
Ya, nashukuru sana. Tuko kwenye sehemu ya pili ambapo tenki lingine kubwa la maji lilijengwa kwenye mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Hapa ni Kaze Hill, kata ya Kitete, moja ya matenki ambayo yamejengwa tukitokea Itumba. Tenki lingine liko hapa, lakini kuna matenki mengine mawili maeneo ya Masagara pamoja na Mawiti ambapo kuna matenki ya lita milioni moja moja. Kwa hiyo tuna matenki manne ndani ya mradi huu wa maji ya Ziwa Victoria. Tukitoka Itumba, maji ya Ziwa Victoria yanapotoka Itumba yanafika kwenye tenki hili. Tenki hili kama ambavyo unaliona lita milioni 5 ni tenki ambalo sasa yakishafika hapa maji yanaanza kusambazwa kwenda kwa watumiaji. Na yanapotoka kwenye tenki la Itumba yanasambazwa kwenye hayo matenki matatu, kwa maana ya kwamba yanakuja hapa Kaze Hill, yanaenda Mawiti, yanaenda Masagara. Tuna supply ya maji ya kutosha kwa maana ya kwamba watu wanahuduma maji majumbani, lakini maeneo mengine ambayo yana changamoto nyingine kwamba watu hawawezi kuunganisha maji majumbani kwao, tumewafungia vituo. Kuna vituo vya kuchotea maji ambapo mtu anaenda anachota maji, anachukua maji pale kwa matumizi yake, anaendelea na shughuli zake. Lakini pia kwenye hivyo vituo vya maji tumeanza kuengage teknolojia ya sasa hivi ambayo hiyo sasa inamwezesha mtumiaji wa maji kuchota maji kwa wakati wowote ambao yeye anataka. Yaani anaweza ikawa ni usiku akachukua kadi yake, kuna kadi ambazo anachukua anaweka pale kwenye DP, alafu ile DP inampa maji anayoyataka. Alafu akitoa na yenyewe inakata automatically. Kwa hiyo nayo imeondoa tatizo la kwamba mtu lazima awepo mtu wa kumfungulia maji wakati mwingine labda muda wa kazi umeisha, DP imefungwa. Kwa hiyo hiyo nayo imewarahisishia wale ambao hawawezi kuweka maji majumbani kwao kwa sababu mbalimbali, basi wanakuwa na uhuru wa kuchota maji kwa muda ambao wao wanataka. Kwamba ukiyahitaji basi anaenda pale anachota.
Tumeshuhudia kwenye baadhi ya maeneo yakikabiliwa na mgao wa maji. Utaambiwa katika saa 24 sisi kwenye eneo letu tunatoa maji kwa saa 16, 15, 17. Tabora ni 24 ama nao kuna deficit?
Tabora ni tunatoa huduma zaidi ya masaa 20. Tunasema hatusemi masaa 24 kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo unakuta kwa sababu mbalimbali yanakuwa hayanawezi kufikisha masaa 24. Maeneo mengine ambayo unakuta ukiwacha maji masaa 24 kwa sababu usiku watu wanalala hawayatumii, unakuta maji yamemwagika kwa sababu yanavuja. Maana sasa unakuta maji yamekuwa na congestion kubwa kwenye bomba. Lakini tunaweza kutoa huduma 24, lakini on average tunasema ni around masaa 20, hayapungui masaa 20. Kwa hiyo muda wote kimsingi mtu ambapo anahitaji maji kwa manispaa ya Tabora anayapata. Unless tuwe na changamoto ambazo zipo zinazozuia. Wakati mwingine unaweza kuwa kuna bomba limepasuka, kwa hiyo inabidi mfunge kwa muda, mfanye matengenezo, baadaye mnaruhusu maji. Au unaweza kuwa na changamoto ya huduma ya umeme ambayo tunatumia kwenye uzalishaji, hali kadhalika nayo inaweza ikapunguza yale masaa ambayo supply inakuwepo. Kwa hiyo vitu hivyo ndio vinaweza vikapunguza, vinavyotupunguzia kusema masaa 24, lakini uwezo huo upo, isipokuwa kama kuna changamoto hizo basi tunajipa kwamba huduma yetu isipungue masaa 20 kwa siku.
Bado tunaendelea kuyamulika ya upatikanaji maji Tabora. Serikali ikaja na mpango ili kuhakikisha kwamba kina mama wanatoa ndoo kichwani, vijana ambao wanatafuta shule muda mwingine, lakini wanasafiri muda mrefu sana kwa ajili ya kuyatafuta maji, matatizo hayo yanaondoka. Tumetazama serikali ikitumia fedha zake za ndani za kodi za Watanzania kutafuta huduma ya maji kuwafikishia wananchi, lakini pia na kuwatafuta wadau mbalimbali wa maendeleo wasaidie Kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza kama ambavyo waziri wa wizara hii amekuwa akisema, akijinasibu kwamba wao ni wizara ya maji, sio wizara ya ukame, wanahakikisha maji yanafikia wananchi. Kuna mradi mkubwa wa miji 28, Tabora ni miongoni mwa miji hiyo. Lishafika hili, kazi inaendelea ama ni nini kilichopo kwenye miji 28? Tabora imefikiwa?
Kwenye mradi wa miji 28 Tabora ni wanufaika wakubwa. Sisi ni wanufaika wakubwa na mradi huu kwa kweli kwa manispaa ya Tabora hasa katika wilaya zetu tatu tunausubiri kwa hamu sana. Mradi huu kwanza tuseme kwamba umeshaanza. Mradi huu ulisainiwa mbele ya Mheshimiwa Rais, nakumbuka mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 6, na baada ya kuwa umesainiwa kazi za usanifu zilikuwa zimeshaanza, zikawa zinaendelea mpaka mwezi wa 4 mwaka huu kazi physical works kwenye baadhi ya maeneo zikawa zimeanza. Sisi manispaa ya Tabora mradi huu umeshaanza. Kuna maeneo ambayo tayari tumeshaanza kuchimba mitaro na kulaza mabomba, lakini kuna maeneo tumeshaanza kujenga matenki ya kuhifadhi maji. Kwa hiyo wilaya zetu tatu hizi ambazo ni Sikonge, Urambo na Kaliua, hizi ndio ni wanufaika wakubwa sana wa mradi wa miji 28. Na katika hatua hii nichukue tu nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ametuletea fedha zaidi ya bilioni 140. Ni package mojawapo katika mradi wa miji 28 kwa ajili ya kusogeza maji ya Ziwa Victoria kutoka manispaa ya Tabora kwenda wilaya za Sikonge, Urambo pamoja na Kaliua. Lakini kazi hizi kama zungumza, baada ya kuwa zimeshaanza tayari, wananchi, viongozi, waheshimiwa wabunge wana hamu kubwa ya kuona kazi hizi zinakamilika kwa muda. Na kwa mujibu wa mkataba tumekubaliana kwamba ifikapo Disemba mwaka 2025 miradi yote hii ya kusogeza maji kwenye hiyo miji ya makao makuu ya wilaya iwe imeshakamilika. Na sisi ambao tuko huku kwa maana ndio wasimamizi wa miradi hii tutahakikisha kwamba miradi hii inasimamiwa kwa karibu inavyowezekana na iweze kukamilika ndani ya muda ambao umepangwa.
Na waziri wa maji Jumaa Aweso amekuwa akisisitiza kwenye majukwaa mbalimbali na kwenye ziara zake kwenye swala la maji kwamba kama kuna watendaji, kama kuna wakandarasi ama watu wote walio kwenye mnyororo wa upatikanaji maji, kama wanataka kuzichezea zile fedha basi waachane na huo mpango, heri wachezee ndevu zao na matumbo yao kuliko zile fedha. Nyie mnasimamia hizi shughuli huku, kuna mchwa kwenye utendaji huu kushughulikia fedha?
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge wa Pangani, ambaye kwa kweli ametupa maelekezo ambayo ni bayana. Yeye anafanya kazi hizi kwa vitendo. Kama ambavyo unamuona, kimsingi hakai ofisini kabisa. Ni mtu ambaye kila anaposikia kuna swala mahali fulani utamuona yeye physically amefika. Maelekezo yake ni ya mara kwa mara ambayo ametuambia kwamba tuhakikishe tunasimamia miradi hii kwa ufanisi mkubwa. Na sisi tuendelee kumwahidi Mheshimiwa Waziri kwamba tunasimamia miradi hii mguu kwa mguu kuhakikisha kwamba kazi zote zinafanyika kama zilivyopangwa. Na amekuwa akipita katika maeneo mbalimbali, na kila anapopita akakuta kuna changamoto, mara nyingi huwa ana share kutuelekeza kwamba kuna kitu hiki ambacho nakiona na sikipendi, tunataka kifanyike vizuri ili miradi yote ya maji iwe ni miradi ya mifano kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali. Tunaendelea kujitahidi kufanya hivyo, na maeneo yote ambayo kwa kweli yamepita, tumeendelea kuboresha kwa kiasi kikubwa sana utendaji wetu. Na mimi niendelee kumwahidi kwa manispaa ya Tabora, sisi ambao ametupa kumwangalizia eneo hili, tutahakikisha kwamba tunasimamia vizuri miradi hii, lakini pia na kuhudumia jinsi ambavyo inatakiwa, kwa sababu swala sasa maji yameshafika Tabora manispaa, hatuna miradi tena mikubwa ambayo inafanyika zaidi ya hiyo ambayo ni ya kusogeza maeneo ya pembeni.
Na Mhandisi Mayunga, tumalizie sauti ya mwisho kutoka kwako kwa wananchi ambao hawajafikiwa na huduma ya maji ama pahala popote ambapo wanaona kuna kusuasua na wanahitaji sauti yenye uhakikisho kwamba maji tunayapata ikiwa safi na salama. Sema na wana Tabora.
Kwanza nianze kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutupa uzima, kutuwezesha kufanya kazi hii. Pili, nishukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kutoa fedha katika wizara yetu ya maji na kutuwezesha sisi mamlaka za maji na taasisi zingine za maji kuendelea kutekeleza miradi kuweza kuwafikia wananchi. Lakini tatu ni seme nawashukuru sana viongozi wa wizara yetu ya maji, kuanzia na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso mbunge na waziri wetu wa maji, lakini Mheshimiwa Maryprisca Mahundi ambaye ni naibu waziri wa maji, lakini Dr. Jamal ambaye yeye sasa ndio katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji sasa, na Mheshimiwa Mwajuma ambaye yeye ni naibu katibu mkuu wa Wizara yetu ya Maji, na management nzima ya Wizara ya Maji ambayo sasa inatoa directives mbalimbali kwenye taasisi zake ziweze kufanya kazi ambavyo inapaswa. Baada ya hapo mimi niwashukuru sana wananchi wa Manispaa ya Tabora. Manispaa ya Tabora ni manispaa ambayo kwa kweli imetulia chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Burian ambaye yeye anasimamia mkoa wetu wa Tabora. Tunafanya kazi katika mazingira ambayo kwa kweli ni ya kujituma, mazingira ambayo yanahakikisha ufanisi mkubwa wa kazi ambazo tunazifanya. Na nishukuru sana kwa wananchi ambao sasa wao ndio watumiaji wa huduma hii. Manispaa ya Tabora ina huduma ya maji ya kutosheleza. Ni wasihi wakazi wa Manispaa ya Tabora kwamba watumie maji safi na salama ambayo serikali imewaletea. Niendelee kuhakikishia kwamba maji tunayo ya kutosha, watumie maji haya yapo. Wanaona miradi mingine inaenda Singida, inaenda Sikonge, Urambo na Kaliua. Package ya maji ya Manispaa ya Tabora iko pale pale. Tuna package ya maji ya miji hiyo mitatu. Kwa hiyo design imeconsider hata kabla maji hayajaja hapa tulishawaza kwamba usanifu wa maji yanayoenda miji ya Sikonge, Urambo na Kaliua yako separate na ndiyo yanakuja, lakini ya Manispaa ya Tabora yapo, hakutakuwa na upungufu wowote. Wananchi tuendelee kutumia huduma ya maji safi, salama na ya kutosheleza. Lakini pia ni wasihi wananchi wa Manispaa ya Tabora na maeneo ambayo tunayahudumia waendelee kulipia huduma zao za maji. Wasisahau kwamba mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Tabora TUWASA inajiendesha kwa gharama zote za matengenezo, gharama zote za uendeshaji. Kwa hiyo wanapolipa bili zao ndio wanaiwezesha mamlaka kuweza kuwahudumia vizuri zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwasihi kwamba waendelee kulipa bili zao kila mwezi bila kulaza. Asanteni sana.
Naam, lipa maji uhudumiwe, tunaweza kusema kwamba ndicho ambacho anamaliza nacho Mhandisi Mayunga hapa, tukitazama namna ambavyo upatikanaji wa maji mkoa wa Tabora unawaletea tija wananchi wenyewe wakisema kwa asilimia 95 manispaa ya Tabora inapata maji na maeneo ambayo yanahudumiwa na TUWASA. Kwa kipande hiki ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuungana nasi katika Tunatekeleza na kuyaona yaliyomo kwenye mkoa wa Tabora na kuzimulika fursa za maji. Tunaamini unapokuwa na kile kibomba chako nyumbani, kile kibomba kidogo pale, pengine uweze kuona thamani ya mapesa ambayo yamemwagwa kwa maji. Tunaweza kuamini kwamba ni mapesa ambayo yamefukiwa chini ya maji, kwa sababu vifaa vingi ambavyo vinasaidia upatikanaji mpaka kufikia vinakuwa vimeshindiliwa chini, tofauti na barabara ambayo unaona unapita lami inapendeza uzuri. Kwa hiyo Tabora wao wametuhakikisha hilo na mashahidi wenyewe ni wananchi wa Tabora. Nikushukuru sana kwa kuungana na Tunatekeleza na kukuletea haya. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Eshe Muhidin, mimi ni Esero Mafuru, mpiga picha wetu Hamisi Mwege, Henry Mbilinyi mwongoza matangazo haya kutoka hapa Kaze Hill, kata ya Kitete. Sisi hatuna la ziada.